Clubs, muda mwingine unafanyika katika timu za mataifa jinsi ilifanyika msimu uliopita, na kwa muda huu tumekuja kushiriki tena kwa muundo wa clubs, so clubs competition. Of course sisi kama Singida, kitu muhimu sana ambayo tunashukuru Mapinduzi Cup kwa kupata invitation ya hili tournament, kwa sababu inatusaidia kuzidi kuweka timu katika zile match fitness vizuri, vile vile na kucompete, kwa sababu si kama Singida tayari tushakuwa brand ambayo iko katika competition. So nafikiria kuwa ni heshima kubwa si kuface tournaments, na tomorrow pia tutakuwa najaribu ku line wachezaji wetu ambao wamefanya kazi kubwa ku make sure tufike ile status ambayo tuko nayo. Ukiona kama una invitiwa katika tournament yoyote lile, inamaanisha kuwa mko na uwezo kama club. So sasa hivi hiyo ndio mwendelezo ambao tunaweza kuwa nao kama Singida Black Stars. Ukiangalia tena kidogo kama sasa hivi experience ambayo tunaleta katika hili ligi ama katika hii competition, nafikiria sisi ndio tumecheza mechi nyingi zaidi katika nchi mwaka huu, kwenda kucheza kuanzia CECAFA kuja katika ligi letu, kuja pia vile vile katika kimataifa, na sasa hivi kuja kucheza katika Mapinduzi. Ni experience nzuri sana wachezaji wetu watakuwa nayo katika tournament hili. Yeah, of course, swali nzuri. Of course utaratibu wetu na kitu muhimu sana nafikiria kama Singida Black Stars, mnajua kuna mashindano ambayo zinaendelea muda huu ambao ni AFCON. Tuko na baadhi ya technical bench yetu ambao wako na timu la taifa letu na vile vile wachezaji mbalimbali wako na timu za taifa zao. So kwa muundo huo ndio niko na squad ambayo naweza kasema kwa lugha ya Kimombo niko na alina squad kwa katika hii tournament, lakini vile vile wachezaji ambao niko nao wako na uwezo wa kuweza ku replace zile gaps. So sisi kitu muhimu ni kuwa tunajivunia wachezaji wetu kuweza kutu represent katika AFCON, na vile vile tuko na uwezo pia na vijana ambao tuko nao kuweza kufanya kazi nzuri tukielekea katika hii competition ya Mapinduzi Cup. So sisi preparation yetu ni lile lile na jukumu letu ila kuendelea kunawiri kama club ama kurepresent brand yetu kama Singida ndio kitu ambayo katika mawazo yetu. Nikizungumzia pia mechi of course ya kesho muhimu, tuna understand team ambayo tuna face ambayo ni Mlandege, ya watakuwa wanacheza nyumbani. Of course washakuwa katika finals za hii competition previously. However, hizi data na details ambazo wako nazo vile vile tunazitilia makini kwa mechi ya kesho. So kitu muhimu tu ni sisi wenyewe kujiweka katika nafasi bora tuweze kuonyesha uwezo wetu katika mechi ya kesho. Inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tupate ushindi. Yeah, of course ni swali nzuri. Sometimes tunajua katika football unajaribu kuangalia kitu ambacho tunasema lugha ya Kimombo the current form ya team. Ukiangalia sisi kama Singida Black Stars tumekuwa na maximum exposure, nafikiria tumecheza mechi nyingi zaidi katika season hili kushinda timu lolote lile. Na ukiangalia muundo ndio Mlandege ni defending champions, tunaongelea 2 years ago. So kwa sababu mwaka uliopita ilikuwa ni timu za taifa ndio zilikuwa zinashiriki katika hii competition. Kitu muhimu sana ambao tutakuwa tunazingatia kwa mechi ya kesho, tunafahamu kuwa Mlandege wanacheza nyumbani, kuna ile geography ya uwanja, kuna ile weather ya hii situation ambao nafikiria wachezaji wangu pia wanaweza deal nao in terms of experience ambao wamekuwa nao katika mechi ama competition tumeparticipate. So kitu muhimu ni kuangalia muundo wetu ambao utatuweka katika nafasi bora ya mechi ya kesho. Hiyo ndio kitu ya maana sana ambayo tunawaza.